BMG pamoja daima.
Kwa hiyo kwa juhudi zetu ambazo tulizozionyesha, Mheshimiwa Mbunge, jengo lililoko mbele yako limejengwa na wanamkange wenyewe kaya 140 na kila kaya imechangia shilingi 50,000. Kwa heshima na taadhira, tunaomba watu hawa kwa niaba yao, ninaomba serikali nayo iangalie kuwaunga mkono ili waweze kupauliwa jengo lao la pili na waweze kumalizia jengo la tatu kukamilisha madarasa 6 na hatimaye shule hii ya Mkange iweze kusajiliwa. CCM oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, kilio cha wanamkange ni hicho upande wa elimu, vile vile upande wa barabara tuna daraja ambalo limekatika la kutuunganisha na mji wetu mkuu wa kibiashara kati ya kutoka Mkange kwenda Masumbwe. Kutoka Mkange kwenda Masumbwe kuna kilomita zipatazo kama 8-9 hivi, lakini hatuna sehemu ya kupitia, inatubidi turudi mpaka Ushirombo kwa sababu barabara yetu, daraja linalotuunganisha la kwenye mto wetu hatuwezi kupita tena kutokana na daraja lilishaweza kukatika.
Baada ya kesho mtaona gari ya TARURA itapita hapa, tunakuja kufanya upembuzi ili tuone tufanye matengenezo ya haraka kabla hali haijaharibika zaidi, barabara hii angalau tuirudishie. Lakini tunarudishia kwa muda, wakati huo tunasubiri maamuzi ya serikali au tunasubiri na bajeti ijayo ya pesa 19/20, kwa sababu kama haitakuwa hivyo lazima tuiombee hela kwa ajili ya matengenezo makubwa ambayo ni ya kudumu. Lakini kwa sasa msiwe na wasiwasi, naangalia wingu kwamba sasa hii mvua ikishuka itakuwaje sasa. Jumatatu mtatuona tupo, na sisi mkituona utekelezaji wake ni wa haraka kama mnavyosema nyie huko kwenye Chama cha Mapinduzi. Sisi tunatekeleza sera ya Chama cha Mapinduzi, kwa hiyo na sisi mwendo ni mdundo.
Ninataka nione watu wangu, watu wa Bugelenga wanaishi kwenye mazingira mazuri na barabara zinazopitika. Niwaombe endeleeni kuungana. Na kwa kweli Mheshimiwa Diwani, una watu wazuri sana. Hawa watu wanajitolea, wanafanya kazi za maendeleo. Wewe unapita wakati wa kampeni, kulikuwa na jengo moja limedondoka liliachanizwa. Lakini mmefanya kazi nzuri, mmelisimamia na leo tunayo madarasa mawili. Ni hatua kubwa sana. Poke ya wanga sheyera. Hatua mmezipiga, madarasa mawili na mengine yale yanaenda, na mmechanga mchango mkubwa mno. Nilikuwa naongea na katibu wangu, maeneo mengine michango wanafungana, lakini nyie bado mnapendana na bado mnachangia maendeleo. Niwaambieni, maendeleo haya ni kwa ajili yetu. Hakuna mtu atakuja kujenga Mkange isipokuwa sisi wenyewe. Asitokee mtu akawadanganya kwamba kuna mtu anapaswa kuja kujenga Mkange yetu. Sisi wenyewe tushikamane, tubadilishe Mkange. Haikuwa na shule iwe na shule. Leo tunazungumza changamoto ya ukosefu wa walimu. Lazima walimu wale waje mahali ambako kuna shule. Hata yule afisa elimu aliyekuja kuambia atakuleteni walimu, atawaleta walimu kwenye shule shikizi. Tukikamilisha madarasa walimu watakuja, itakuwa shule inayoitwa Mkange shule ya msingi na wala sio shule shikizi ya Mkange. Mmefanya kazi kubwa, na mimi kama mbunge kazi yangu ni kuwaunga mkono watu walio tayari kujiletea maendeleo. Tulijaribu miaka mitano ile, mnakumbuka, ya siasa, maneno mengi, kuzungumza kwingi, hamna vitendo. Tukadanganyana kwamba iko serikali itakuja ifanye kila kitu. Matokeo yake tukasimama maendeleo kwa miaka mitano. Wanaoumia watoto wetu, aliyetuambia wala hatumuoni. Niwaombe, shikamaneni. Tunataka kubadilisha wilaya yetu ya Bukombe, na jambo baya ambalo watu tunalo, kwanza ni kuamini sisi ni maskini sana. Mimi nataka watu wangu wa Bukombe, kila mtu ambaye ni mzima, ana mikono, ana macho, ana miguu, akatae kujiita maskini. Umaskini ukiuweka kichwani unakuja kwenye hali halisi.
BMG pamoja daima.